Nimeona polisi fulani anachoma uniform yake. Wakati ulikuwa unafanya training Kiganjo, tulikuwepo?
Nilifika mahali naona yenyewe.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Yani, what's wrong? What's wrong? What's wrong?
Wawithe, tulikuwepo? Hiyo uniform ungechukua uende uichomee mahali pamoja mbele ya ofisi ya Ministry of Interior. That is the best place you could have burnt that uniform from.
A Kenyan police amechoma nguo zake, amechukua uniform zake akazichoma, na amesema yeye hataki kazi ya polisi tena. Aliandika resignation letter na haikufikishwa penye inafaa kufikishwa, na yeye salary yenye ana receive, it cannot sustain the issues that he has in life,
Since time I joined this job, it has been now 6 years. No salary increment, no promotion, no nothing. Like the salary we are receiving here, we are getting here, hata haiwezi cater for my issue, for my ile shughuli niko nayo, mambo niko nazo. I've got my wife, I've got my dad, I've got my mother. And by the way, my health is not good. My health is not good. My dad is sick, like he's sick. Seriously? Seriously. Harassment from my seniors is just too much, guys. Na naona imefika mahali like nimejaribu ku resign, wamekataa kupeleka barua yangu ifike kwenye nafaa kufika nitoke, but now mi siripoti kazi, wakitaka wani.
na amechoka na maneno ya police force. Hey, hey. Mtaona hiyo video saizi, lakini are these police officers starting something?
Sorry, Kiingereza ni ngumu, hata ilikuja na meli. Tulikutuma. Your own boss, a whole minister, ni flower girl mmoja mshenzi hata kuliko Muislamu. Sasa wewe na yote ya kusumbuayo, you're saying your boss is doing I don't know. Nyinyi wote mnavaanga uniform. Ungebeba huyo boss wako pamoja na hiyo uniform. Yeah.
Nimeona one police officer anachukua uniform yake na anaichoma. We are telling you, police officer, we don't sympathize with you. We don't. In fact, we are calling you out for wasting our Kenyans resources. Ile time ulikuwa unatupiga tear gas huko tukiwa tunawatetea, ulikuwa unatumia akili gani? Ha? Sasa hii unakuja kuchoma nguo, unatuonyesha nini? Mkubwa wako anawaambia huko, ukipatana na Mkenya akiandamana, akikaribia police station, unaambiwa upige risasi ya mguu. Unatuonyesha nini? We are telling, we don't sympathize with you and don't come here to seek sympathy. Utulie katika zoni yako kabisa, hivyo hivyo. Tulikuwa tunawatetea, mlikuwa mnatupiga tear gas, marungu, eh? You know, you even killed us wakati wa hiyo maandamano. Shame on you. Nonsense.
Kuna afisa polisi ambaye ameshangaza ulimwengu.
Kwa nini?
E bwana, anasema kwamba amekuwa akiomba mkubwa wake kwamba anataka kuresign, lakini ombi lake halikubaliki. Amejaribu sana, anasema ana pressure na ana stress. Every time akisema I want to resign from this work because yeye mwenyewe anasema kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri, hakubaliki. Alichofanya bwana, akaamua akaenda kwenye jalala, akachukua uniform zake akazitia moto, akazichoma.
Eh?
And this is a Kenyan police officer, kwa sababu walikataa kumpatia resignation ama kukubali resignation yake. Sheria ya Kenya, kuchoma uniform au mwanzo kuvaa uniform kama wewe si afisa polisi, makosa makubwa sana. Kuchoma ile uniform ni hatia na pia ni kudisrespect kikosi, because afisa polisi pia ni symbol of national unity, kwamba ukimwona anafaa enforce law and order, lakini kijana ni kama uvumilivu ulimshinda. Tumsikie japo kiduchu.
This time I joined this job, it has been now 6 years.
No salary increment, no promotion, no nothing.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Oh yeye. Kasongo mbona wewe. Mbona wewe? Mobali nanga eh. Atali ya mama yake kama naye.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi k'embooko.
Bro, kuna kazi zengine ukishaingia huwa ni sacrifice. Daktari, mwalimu, yaya, afisa polisi, jeshi and all that. Ni kazi ambazo zinafaa zikuwe calling more than just you going to get that salary.
True.
Because ukiangalia anasema kweli kwamba hajapata salary increment ambayo itamsaidia kukimu mahitaji yake. Unaweza pata kwamba, sisemi yeye, unaweza pata kwamba labda yeye kuingia kikosi, labda kuna wale ambao wanaonga kwamba ukishaingia pale ukionga, ukiingia basi utakuwa unapata hongo na kadhalika. Labda yeye hajafanya hivyo. So anasema kwamba after 6 years amechoka, anataka kwenda. Akipeana barua yake ili ifikishe headquarter, basi ya resignation kuwa accepted, inakataliwa. And he has decided to burn his uniform issued by the Kenyan government.
First things first, I sympathize with this young man kwa sababu namwelewa kabisa.
Naam.
Secondly, hakuna mtu ambaye hana shida.
Kila mtu ana zake.
Unataka kuresign, then what?
Atafute kazi nyingine labda.
Sasa kabla uresign, tafuta hiyo kazi nyingine,
Labda hamna muda wa kwenda kutafuta.
tafuta hiyo biashara nyingine, kwa sababu Bilimia, we are raising a crop of weak men. Yes. Yes.
But if it's not working for you, so you just leave.
Sikia Billy,
Naam.
umesema vizuri kwamba kazi zingine ni calling.
Naam.
Tunafaa kujua root cause ni gani. How did you find yourself there first?
Like ulikuwa unapenda ama kwa sababu ilikuwa hakuna anything available, or your parents forced you or forced you to apply.
Exactly. Exactly. Sawa, umechoma uniform, then what? Umetrend for all the wrong reasons, then what?
Because hivi sasa ina maana kwamba mwanzo atafungwa ama apigwe faini na kazi sasa ufutwe, si resignation.
Exactly. Exactly. In fact, watu sampuli yake utapata watapigwa transfer Todonyang, mpaka wa Kenya, Sudan. But this is what I'll say.
Before you say it, Mbaruk Mwalimu, can a person in the forces resign?
Yes.
And are they allowed to resign?
Yes, you can. Me have seen people ambao unasikia aliserve kwenye jeshi.
Wanaruhusiwa.
Wanaruhusiwa.
But sometimes wanakuwa recalled.
Sijajua kama kuna shida.
Huwa wanakuwa recalled kama kuna nini inahitajika.
Mimi najua parastatals nyingi ni watu ambao wameserve kwenye jeshi.
Ama are they supposed to report?
Wengine wamekuwa police officers, wameresign, wameretire. Sijui unanielewa. Sijui how easy it is. That one I don't know.
Naam.
But this is what I'll say. Unaongeza shida juu ya shida nyingine.
Ya, kwa sababu tayari mshahara hautoshi, una shida, alafu na
Heri nusu shari kuliko shari kamili. What the police service ought to have done kwa such cases, manake this is not an isolated case. Wako wengi ambao hawaridhiki wakiwa kazini, wamechoka, wanafanya tu kwa sababu hawana jinsi ya kufanya.
Huwa wamechoka lakini wapo tu.
Kuna mashirika ambayo yana focus zaidi kwa maswala ya mental health. Nadhani hata Kenya Police wanafaa kutilia maanani na mkazo zaidi maswala ya mental health kwa askari wake, kwa sababu ikifikia mahali afisa amefika mwisho, Huwezi mfault.
Naam.
Of course ameenda extreme, but je, is he on the right state of mind?
Is he okay?
Is he okay?
Yeah.
That is one. Kuna mashirika ambayo the moment unasema I am depressed, unapewa light duties.
Ah, mwanangu, yani wewe mwanzo yani unabebwa kama yai mpaka urudi katika hali yako ya sawa.
Exactly. Exactly. I think it is high time kama serikali, kama service, waanze kuwazia namna hiyo. Pili au tatu, ningependa kuongea na vijana wetu ambao wana serve in different capacities kwenye jeshi, kwenye vyombo vya dola.
Kwenye vyombo vya dola.
Hizi kazi ambazo huwa tunazikimbilia kuzichukua just because kwenye line of education yako haujapata ajira, mwisho wake huwa ni mambo kama haya. Je, huwa unachukua hii kazi, unachukua 600,000, 500,000, 400,000, wengine mpaka mnaenda to an extent ya kuonga. Ukishahonga, then what? Je, hiyo kazi unajua nitty-gritty zake? Unajua madhila yake? Unajua kazi yenyewe ni gani? Kwa sababu kwa nini uchukue pesa yote uitupe kwenye jalala wakati hiyo pesa labda wewe mwenyewe binafsi ukianza biashara unaweza kufika mahali.
Inaweza kufikisha mahali.
Mama, mama, mama.
Yeah.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Kumbavu. Shanzi mtoto mdogo mjinga.